Ni nini? Maanake ni kumsaidia mkulima kuzalisha zaidi. Kwa Mraokeryo maanake ni nini? Ni kuwezesha wewe kwenye eka yako moja, eka yako mbili uvune zaidi. Kwenye hii nyongeza Mraokeryo itafaidika na nini? Tumewekwa kwenye skimu ya umwagiliaji. Mtakuwa mmesikia tuliandika barua Wizara ya Kilimo tukaomba ule utaratibu wa kupeleka vijana kulima kwa Rombo. Hatuna mashamba ya kupeleka vijana sehemu nyingine, labda tuwachukue tuwapeleke kwingine, na tumejaribu kufanya hivyo, ila Warombo walioko hapa Mraokeryo na Ushiri Ikwini ambao wako pembezoni mwa bonde la Ungwasi, tuletewe mradi wa umwagiliaji umguse kila mkulima aweze kuvuna zaidi, apate kipato zaidi, maisha yanyanyuke. Na ndoto yetu ni nini? Ndoto yetu ni nini? Ndoto yetu, na hili nalisema, watu wanasema usiseme kwa sababu ni ahadi kubwa, lakini tuseme kwa sababu bila ndoto kubwa hakuna sababu ya kutafuta uongozi. Ndoto yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tuna umwagiliaji unaitwa wa matone. Yaani badala ya kumwagilia kama tunamwagilia bustani unapoteza maji mengi, tunajenga mfumo tunamwagilia ndizi, inadondosha matone kwenye shina la ndizi ili ndizi zizaliane zaidi. Utaniambia tukivuna zaidi bei inashuka, tukivuna kidogo bei inapanda. Ni kweli. Tunachotaka sisi ni kuomba hiyo BBT kwa Rombo ianze Mraokeryo na Ushiri Ikwini kidogo kidogo, tuunganishe wakulima, kila mtu na shamba lake na migomba yake, lakini mipango ifanywe kwa ushirika. Serikali iweke miundombinu ya umwagiliaji wa matone. Kila mkulima tutamwambia kwenye shamba lako weka baadhi ya ndizi zinazouzika nje ya nchi kama matunda. Tunda linaloliwa zaidi duniani ni ndizi. Sisi ndizi tunapika. Dubai ndizi ni mbirwa, zinauzwa. Saudi Arabia ndizi ni mbirwa. Kuwait ndizi ni mbivu, wanakula kama matunda. Shama barsheshe. Sasa hii ni ndoto ndugu zangu, nasema hili inawezekana miaka 5 tusiwe tumemaliza, lakini tutaanza. Ndoto yetu na Wizara ya Kilimo imekubali mradi wa umwagiliaji kwa hii bajeti ya kilimo iliyoongezwa ili mguse mkulima wa Rombo. Tutaanza na Mraokeryo na Ushiri Ikwini, na mkurugenzi wa umwagiliaji juzi juzi amekuja huku. Amekuja huku. Uongo jamani? Alikuja Mashuba na kuna bwawa la umwagiliaji. Lakini mimi na sisi tunapenda sio umwagiliaji wa mabwawa, umwagiliaji wa matone. Kama Israeli ni jangwa, wanauza matunda Ulaya, ni laana sisi kwa ardhi hii kama tukijipanga tushindwe kuuza ndizi nchi za nje tupatamo humo dola za kuendeleza maisha yetu. Kwa ili tufanye hivyo, ili msimguse, mwache, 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 mwache. Ili tufanye sisi moye Rombo oye, wanasikia wache, mwache na si mnanisikia jamani eh? Kwa hiyo hili ni jambo kubwa nalisema hapa. Tumeomba Wizara ya Kilimo, wamekubali kwa Rombo BBT, Build Better Tomorrow, ilifanywa kwa wakulima walioko mashambani, sio wakulima wapya. Na nyie muwe tayari. Na ndugu yangu Mroso ulichosema kuunda kamati za kutoa taarifa kila baada ya muda fulani, tuanzie kwenye hilo. Tutaanzia Mashuba.
Hatutaanza kwa wote, lazima tuende kidogo kidogo ili tusikosee. Sawa jamani, eh? Hatuwezi kudanganyana, tutaanza kidogo kidogo, maana ukitaka kuuza ndizi kama tunda lazima muda wa uvunaji muupange kwa pamoja, na lazima mkubaliane ni ndizi aina gani. Bakisha ndizi nyingine za kula, hata kibungara tunakahitaji. Uongo kweli? Lakini unaweza ukasema kwenye shamba langu naweka sehemu kidogo, naweka kimalindi, wanaita Cavendish. Tulete mbegu za serikali, sio mtu binafsi. Hatutokubali kuingiza mbegu za ndizi kutoka kampuni ya mtu binafsi Tukulu. Mbegu lazima ziwe za serikali ili kulinda haki ya mkulima Rombo. Wale watakaokubali kwa hiari yao watasema wanataka kutenga kiasi gani. Mradi wa umwagiliaji utakapokuja, anaweza kamwagilia mambo mengine na zile ndizi tulizokubaliana wote, kwa sababu zile tunazokubaliana wote ndio tuwe na mpango wa kuanza kuzisafirisha ziliwe kama matunda. Jamani, hili ni jambo kubwa sana, lakini mimi nasema penye nia, penye nia na Mungu ni mwema. Imekuwa ndoto yangu, hamjui, zamani sana kabla kuingia siasa Rombo, kwamba tubadilishe maisha ya watu pale walipo. Tutaanza na Mraokeryo kwa sababu tuna rais aliyeongeza bajeti ya kilimo. Sisi share yetu tunachoomba ni hizi kata mbili tu, na wakulima tutaanza kidogo Mashuba kule juu na Ushiri kidogo kidogo, pengine tutakosea hapa, tutateleza hapa, itakuwa kama safari ya kwenda nchi ya ahadi. Wengine watalalamika, watatutukana, tutabaki tumesimama. Ifike mahali bonde la Ungwasi kwa kuanzia tuzalishe ndizi zipitie Holili, tukamate Mombasa, Mwarabu Dubai ale ndizi kutoka hapa Rombo kama ndizi mbivu, na Mrombo akamate dola aweke mfukoni, maisha yasonge mbele. Rombo hoye! Hilo ndoto hiyo itawezekana kwa sababu serikali imeongeza bajeti ya kilimo na Rombo tayari tumewekwa kwenye mpango wa umwagiliaji. Sasa tahadhari, hili ni jambo kubwa, linahitaji kukaa pamoja, tushirikiane, tujipange, tujue wakati mwingine yatakuwa magumu, tutafanya makosa, tutateleza, lakini endapo tutasimamia ndoto hii tutafanikiwa. Huo ndio ukweli. Na tukifanikiwa kwenye bonde la Ungwasi, tunaenda bonde la Marwe, tutaenda na sehemu nyingine, tubadilishe kilimo, kwa sababu ndugu zangu, kilimo chetu, mashamba yetu huku kwa sehemu kubwa hayatoshi kukidhi mahitaji ya wanakaya. Ni watu wangapi kwa shamba lake la eka mbili tu atalima apate fedha za kumtosha kuishi mwaka mzima na kusomesha watoto? Ni mashamba ni madogo, uongo kweli? Mashamba yakiwa madogo, tunahitaji kuongeza tija. Tija ni kuongeza unavuna kiasi gani kwa ekari. Waisraeli wanaishi jangwani, wanauza matunda Ulaya. Sisi ardhi yetu ina maji, ina rutuba, sio jangwa. Tuanze sisi muujiza wa mapinduzi ya kilimo, kianzie Rombo na kianzie Mraokeryo na kianzie Ushiri Kwini, lakini kwa kuanzia kidogo Mashuba na Ushiri. Tutafanya kazi hiyo kwa kushirikisha viongozi wa dini, na tayari nafikiria tuwe na kamati ya Warombo wenye majukumu mbalimbali, tushauriane na serikali. Lile bwawa la Mashuba sawa, tunachohitaji ni bonde la Ungwasi. Haya maji yote yanakwenda yanapotea. Hili bonde tutengeneze mfumo Kama dunia nyingine sehemu nyingine, bajeti iliyoongezeka tuanze kuzuia tupate mabwawa kidogo kidogo ndani ya mto. Hayo maji tuyahifadhi, tuyachukue kwa sola, nguvu za jua, tuanze umwagiliaji wa matone ambao haumalizi maji kirahisi. Sasa hiyo ni ndoto kubwa. Kama huwezi ndoto kubwa, achana na uongozi. Kwa Rombo ni ndoto yetu. Nafurahi kutangaza hiyo. Tunataka mapinduzi ya kilimo cha ndizi Tanzania yaanze Rombo. Zamani tuliokolewa na kahawa, na kahawa kupitia ushirika. Wengi wamesoma kwa sababu ya kilimo cha kahawa. Ndizi katika baadhi ya nchi zinaingiza hela nyingi kuliko kahawa ya Tanzania sasa hivi. Tukiweza kufanya mabadiliko ya kilimo cha ndizi, faida ya ndizi, soko la dunia likiyumba, tunapika ndizi zetu tunakula, au vipi jamani? Weko raibarisheshe weko raibarisheshe hey. Nambirwa twija anahela nakakubungana kawale. Kwa hiyo ndio kubwa ndugu zangu, hapa ningependa kusema. Kwa hiyo naposema rais wetu ameleta mageuzi makubwa, ameleta fursa kama hiyo ambayo sisi sasa tunaanza safari ya kwenda mji wa Kanaani kuongeza tija kwenye kilimo chetu, na tutaanza safari moja moja.